Kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, tukiwa tuna afya njema, Mwenyezi Mungu ametuwezesha hadi tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya jambo hili muhimu la uzinduzi wa Go Live kwa mpango wetu huu wa M-Mama. Na nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee pia nimshukuru sana Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha kama msaidizi wake, nikitokea kipande kile cha Kinondoni kwa nafasi ya mkuu wa wilaya. Na niombe pia nitumie nafasi hii kama ambavyo amenielekeza, nianze pia na kutoa shukurani na pongezi kwa wote kwa kumwalika na mpango huu mzuri wa M-Mama katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na kama ambavyo tumesikiliza, tuna maandalizi mazuri ambayo yameshafanyika, hatua mbalimbali, na leo tunaenda kukizindua kituo chetu hapa cha upokeaji wa habari, lakini pia na kuanza sasa utekelezaji wa mradi wenyewe. Na nyingine tumeona kuna dispatchers wako hapa, lakini pia tumeambiwa tuna madereva. Kwa hiyo kwa niaba yake nitoe shukurani na pongezi kubwa sana kwa wenzetu wote ambao mnaratibu mpango huu. Tujipigie makofi mengi sana. Kama mkoa wa Dar es Salaam ambao ni mkoa wenye watu wengi kuliko mkoa mwingine, Dar es Salaam sasa hivi tunaelekea watu milioni 6 hivi. Pale Kinondoni kwa sensa ya mwaka jana wa 2022 tuko 982,328, na idadi hiyo inaongezeka. Kwa idadi yetu hii, tafsiri yake ni kwamba hata idadi ya watoto wanaozaliwa kwa siku, wanaozaliwa kwa mwaka pia ni kubwa kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Nilikuwa nazungumza na daktari hapa, kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka watoto wanaozaliwa ni 147,000 hadi 150,000 hivi kwa mwaka. Idadi hiyo kwenye baadhi ya kimkoa ni watoto wanaozaliwa kwa miaka 2, miaka 3 hivi. Hapa ni kwa mkoa mmoja. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kwa mkoa huu idadi hii kubwa ya watoto wanaozaliwa, ambayo kwetu ni baraka na ni jambo zuri, ni kwamba mahitaji ya huduma za kujifungua kwa akina mama pia ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu ya hawa watoto na akina mama ambao wanahitaji kujifungua kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kwa mazingira yetu tunazo changamoto hizi za upatikanaji kwa haraka ya huduma za kujifungua, lakini pia tuna changamoto za masuala ya kiusafiri. Tumekuwa na changamoto ya masuala ya taarifa tena kwa haraka na changamoto nyingine mbalimbali ambazo tuko nazo. Lakini kupitia mpango huu wa Okoa Maisha, mpango huu wa M-Mama, kama ambavyo tumesikiliza hapa kwenye taarifa ya kutoka kwa mganga mkuu wetu wa mkoa, na mimi nikushukuru sana wewe na timu yako yote kwa kazi nzuri ambazo mnazofanya. Tuwapigie makofi mengi sana. Mpango huu unaenda kutuondolea kama sio kwa 100% basi utaenda kutuondolea kwa asilimia zaidi ya 90 na kutuboroshea huduma hii za kujifungua kwa akina mama kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam, ambapo tumeambiwa hapa tuna ubunifu mkubwa wa kwenye teknoloji, tuna uratibu mzuri, tuna madereva jamii ambao watakwepo tayari kwa ajili ya kutoa hizo huduma za usafiri kwa haraka, lakini na first responders ambao wako wengi kupitia mpango huu. Kwa hiyo sasa huduma ya kujifungua haitakuwa tena shida kama ambavyo tumekuwa nayo hapo nyuma.
Tunaenda kuona mapinduzi makubwa ya kuokoa maisha ya kina mama. Tunaenda kuona mapinduzi makubwa ya kuokoa maisha ya watoto ambao wanazaliwa kila siku. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo, wadau wetu wa USAID, na hapa tuko nayo Mission Director ndugu yetu Craig. Tunawashukuru sana serikali ya Marekani na USAID kwa ujumla. Tunawashukuru sana wenzetu wa Pathfinder na Touch kwa mradi huu mzuri wa Okoa Maisha, mpango huu wa Mama. Nawashukuru sana wenzetu wa Vodacom. Meanza tangu mwaka 2013 mpaka leo tuna miaka 10 tangu tumeanza Mwanza, tukafanya vizuri pale Shinyanga. Tunawashukuru sana kwa mpango huu ambao mmeendelea kuwa na sisi katika kuuratibu na kuutekeleza. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru wadau wetu. Tumeambiwa hapa tuna dada yetu Yunus ametoa shilingi milioni 10. Alipoambiwa tu akasema mimi wacha niingie kwenye mpango huu wa kuokoa maisha ya kina mama. Tunamshukuru sana na imani popote alipo pale atapokea salamu zetu hizi, na wadau wengine wote ambao wamelipokea jambo hili, wameupokea mpango huu kwa mtazamo chanya, tunawashukuru sana. Na kupitia mpango huu kama ambavyo imeelezwa hapa, tunaona kuna ubunifu mkubwa umetengenezwa hapa. Tumeona kuna teknoloji imewekwa hapa. Tumeona hapa kuna uwekezaji mkubwa wa elimu, wa hamasa, lakini uwekezaji mkubwa wa fedha umeingizwa kwenye mpango huu. Wadau wote kwa kweli kwa uwekezaji huu na kuliona hili na kulianzia jambo hili katika nchi yetu hii ya Tanzania, tunawashukuru sana. Na hapa tumeambiwa kupitia kwa sababu ya mafanikio mazuri ambayo yameonekana kwenye nchi yetu ya Tanzania, sasa mpango umesogea kwa majirani zetu Kenya, umeenda pale Malawi na sasa umesogea mbali zaidi pale Lesotho. Kwa hiyo tujipigie makofi wote kwa mpango huu mzuri kwa jinsi ambavyo tumeanza. Na mimi nina imani kubwa kwa kuwa waasisi hawa wa mpango huu ni pamoja na ndugu yetu hapa Dr. Rashid Mfaume ambaye ndio mganga mkuu hapa. Wakati huo alikuwa Shinyanga kama sijakosea, alikuwa pale Shinyanga na leo yuko hapa.
Kabisa, kweli kabisa.
Tuwahakikishie kwamba Dar es Salaam tutafanya vizuri kuliko mikoa mingine yote, kwa sababu tunao uzoefu, na kama mkoa na sisi kwenye ngazi ya wilaya tuko tayari kuhakikisha tunatekeleza mradi huu ipasavyo. Kwa hiyo tunajikomiti sisi wenyewe na kwamba tunawahakikishie wadau wetu kama ambavyo tumeanza kwa ushirikiano mkubwa, sisi kwenye mkoa huu tutaendelea kuutekeleza huo mradi tufikie malengo yale yaliyokusudiwa ya kuokoa maisha ya akina mama na watoto. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuzishukuru wizara zetu ambazo zimekuwa sehemu pia ya kuhakikisha mpango unatekelezeka, kwa maana ya wizara yetu ya afya, wizara yetu ya TAMISEMI. Kwa kweli na wenyewe tunawashukuru sana kwa mpango huu. Kuna kazi kubwa sana ambayo wameifanya, na tuombe katibu tawala utufikishie salamu hizi kwa wizara yetu ya afya pamoja na wizara ya TAMISEMI. Na mimi nitakapotoka hapa pia nitamwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kumfikishia salamu hizi, lakini pia nitamuomba azifikishe salamu hizi kwa wizara yetu ya afya pamoja na wizara ya TAMISEMI. Kwa hiyo huu ni mpango mzuri unaoenda kutuokolea maisha ya kina mama na watoto. Na kama ambavyo tumesikia leo tunaenda kuzindua mpango huu, na sisi ni mkoa wa mwisho, lakini kwenye utekelezaji kama ambavyo nimeahidi hapa, hatutakuwa wa mwisho, tutakuwa wa kwanza. Kuwa wa mwisho maana yake si kwamba tuwe wa mwisho kwenye utekelezaji, tutakuwa wa kwanza kwa maandalizi mazuri ambayo tumeanza. Kuwa wa mwisho wa kuuzindua ni kuhakikisha tunajipanga vizuri, tunaleta pamoja wadau wote, tunahakikisha kila jambo, kila hatua tunaiweka vizuri, ili tunapoenda sasa kutekeleza, ili tuweze kutekeleza vizuri.
Kwa hiyo tumeanza vizuri, kuna hatua ambazo zimeanza vizuri za utekelezaji. Kwa hivyo tutakimbizana kweli kweli kuhakikisha tunafikia malengo ya kuokoa maisha kama mpango ambao wa Mama unavyotuhitaji. Kwa hiyo wenzetu wadau, tuendelee kushikamana hivyo hivyo, tuendelee kuwa kitu kimoja, na pale ambapo tuna changamoto za hapa na pale tuendelee kushirikiana ili tuweze kuzitatua. Nimemsikiliza daktari hapa, mganga mkuu wetu wa mkoa, kwenye hotuba yake pia amegusia kwamba tuna haja ya kuendelea kutoa elimu, ya kutoa hamasa kwa jamii, na imani wenzetu mmelichukua hili, na sisi kwenye ngazi yetu hii tawafikishia pia na waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu katika wilaya 4 ambazo leo hawajaja hapa, kwamba kila tunapoenda kwenye mikutano ya hadhara, tunapopita kwenye maeneo mbalimbali, tutalizungumzia pia mpango huu wa Mama kwa kutoa elimu pamoja na kutoa hamasa. Lakini pia tutaenda na kwa wadau wengine ambao tuko nao kwenye maeneo yetu. Tutafika kwenye mashule kuhamasisha, kwa sababu tunajua watoto hawa wanatoka kwa wazazi. Tutapeleka hii habari pia kwenye nyumba zetu za ibada, misikitini, makanisani kule. Lakini tutashusha zaidi kwenye serikali zetu zile za kwenye mitaa, kwenye mashina kule kote, kila mmoja aweze kujenga uelewa pamoja na kuufahamu mpango huu mzima. Kwa hiyo nitoe wito kwa waratibu wetu ambao mtakao kuwa mnatekeleza, na nashukuru first responders ambao wako hapa dispatcher, nimeambiwa wameandaliwa vizuri, wako tayari, hakutakuwa na lugha chafu kwenye kupokea simu na vitu vingine. Niwapongeze kwa maandalizi haya, lakini imani yangu kubwa tutahakikisha kila changamoto ambayo tunakutana nayo tunaitatua. Tunawashukuru kwa hatua hizi ambazo wamezifanya, lakini pia tuna kazi ambayo tunatakiwa tuifanye. Tumeambiwa hapa tuna madereva jamii, lakini kuna gharama zingine ambazo zitaingiwa ili mpango huu uweze kufanikiwa. Nisisitize, kama ambavyo tumeelekezwa na wizara yetu ya TAMISEMI, kama ambavyo tunaona mpango huu ni mzuri kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama na watoto, basi asiwepo hata mmoja akarudi nyuma. Kwa hiyo bajeti ambazo tumeelekezwa na kuzitenga kwenye mipango yetu ya mwaka huu wa 2023 2024 na kipindi kingine kinachokuja, basi tuzitoe na kuzitekeleza ili mpango huu uweze kufanikiwa, kwa sababu tusipofanya hivyo wale madereva hawatakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kutekeleza. Anaweza akapigiwa simu, anatakiwa amchukue mama hapa akimbie, japokuwa hatutarajii kwamba atagoma, kwamba sasa mimi nimepigiwa simu na sijawezeshwa, siendi kumchukua huyo mama, lakini anaweza asiwe na furaha sana, kwa sababu asipowezeshwa anaweza akawa na jambo fulani linalomkaba lingine. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wakurugenzi na niwasisitize kuhakikisha kama ambavyo tumekubaliana na kuona umuhimu wa mpango huu, na kwa kuwa tuna malengo ya kufanikisha mpango huu wa Mama, basi tutekeleze zile bajeti ambazo tumeziweka kwenye mipango yetu ya maendeleo ya mwaka huu wa fedha wa 2023 2024, lakini pia tuendelee kutenga fedha kwa miaka mingine inayokuja, kwa sababu mpango huu ni endelevu. Na sisi Dar es Salaam tumesema tunataka mpango huu ndio uwe kioo kwa mikoa mingine yote ya nchini kwetu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, kwenye mpango huu pia sasa tunaweza tukafanya yote yakaenda vizuri, wataalamu, waratibu wakafanya shughuli zao vizuri na wadau wetu wakawezesha mifumo hii, lakini wananchi hasa wale walengwa, akina mama wajawazito, wasipochangamkia fursa hii, basi tunaweza tusifanikiwe. Kwa mimi nitoe wito sana, kupitia mpango huu tunatamani kuona kila mama mjamzito maisha yake yanaokolewa, mtoto yule anaokolewa. Kwa hiyo tutumie fursa hii. Kazi yako wewe sasa ni kwenda kwenye kituo cha afya kilichokuwa karibu, alafu kupitia pale sasa watagonga hii namba 115 na wewe utachukuliwa kwenda kwenye huduma za afya zilizokuwa nzuri na ni bora zaidi kwa ajili yako wewe kujifungua vizuri kabisa. Kwa hiyo niombe sana akina mama wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam, wale ambao wamefikia kwenye hatua za kujifungua na wale ambao wanaenda kujifungua, tuhakikishe kwamba tunatumia mpango huu wa Mama Ili tuweze kufikia malengo haya ya kuokoa maisha ya kila mmoja wetu. Ni mpango ambao kwa kweli ni mzuri, na tukiusimamia na kuutekeleza tutaenda kuokoa maisha ya kina mama. E mama,
Okoa maisha.
E mama, Kwa hiyo tuokoe maisha.
Okoa maisha.
Kwa hiyo usikae pale nyumbani ukakaa pale ukasema mimi sasa siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi. Nenda kwenye kituo cha karibu hapa, gonga hiyo 115 ili maisha yako yaweze kuokolewa. Wabakie tu wale wachache ambao kwa kweli kama serikali tunaendelea kufuatilia na kutoa elimu na hamasa kwenye mitaa yetu. Wale ambao mmomonyoko wa maadili kwa namna moja au nyingine anaona sasa yeye kwenda kujifungulia kwenye kituo cha afya haifai, ajifungulie sehemu nyingine alafu aache huyu mtoto. Ambazo hizi tunaendelea kuzifuatilia kupitia wataalamu mbalimbali, maafisa ustawi, maafisa afya, maafisa maendeleo kwenye maeneo yetu, kutoa elimu kwamba kupata mtoto, kuwa na ujauzito ni baraka, ni kitu kizuri, na kuna watu wanatafuta watoto miaka na miaka. Sasa wewe kwa nini uende ukatupe mtoto? Kwa hiyo kama kuna mama ambaye anawaza kwamba mimi sasa nitashindwa kupata huduma bora za afya za kujifungulia, kwa hivyo sasa pengine kwa sababu ya changamoto hii niende nikajifungulie sehemu yote nitupe mtoto, kupitia mpango huu tubadilike mara moja, kwa sababu mpango huu unaenda kuturahisishia upatikanaji wa huduma kwenye maeneo yetu mbalimbali, na sisi tutahakikisha mpango huu tunausimamia na kuutekeleza ipasavyo, na masuala ya monitoring na evaluation yataendelea kufanyika. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Tumesikiliza hapa kupitia yeye Mheshimiwa Rais ndio tumeona mpango huu umeenda nchi nzima, umeenda kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara, na naamini pia utavuka mpaka pale visiwani.
Tunaishukuru Wizara ya Afya kwa kazi kubwa inayofanya kuanzia kuelimisha kina mama na dalili hatarishi zinazoambatana na uzazi na hivyo kuwahimiza kufika vituo vya afya mara wanapopata dalili hizo upesi, pamoja na usimamizi wa Dispatch Center kwa masaa 24 wakipokea simu za dharura na kutoa rufaa. Tunatambua kwa sasa simu zinapokelewa kutoka kwenye vituo vya ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu, lakini baadaye serikali itaruhusu simu kutoka kwa wanajamii wanapopata dharura. Kwa ajili hii, Vodacom inaahidi kuhakikisha taarifa kuhusu mfumo huu wa eMama pamoja na namba ya dharura itafika kwa wananchi wote kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu ulifanyiwa majaribio katika mikoa ya Kanda ya Ziwa na sasa unatekelezwa katika mikoa yote ya Tanzania bara na mikoa yote ya Zanzibar. Hadi sasa namba za usafiri wa dharura zimefikia zaidi ya watu 30,000 na wanapata huduma, na kati ya hao watu karibia 26,000 wamehudumiwa, hasa wale wakiwa ni wamama wajawazito na watoto wachanga. Na mpaka sasa usafiri wa dharura unakadiriwa kuokoa maisha zaidi ya watu 1,000. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa hili na serikali hii. Sisi kampuni ya Vodacom tumeendelea kushirikiana na serikali pamoja na wadau wetu wa Pathfinder International na Touch Foundation katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba mfumo huu unaenea nchi nzima ifikapo mwezi huu. Tumetekeleza agizo hili na Mheshimiwa Rais, tunayo furaha kusema kuwa Dar es Salaam ndio mkoa wa mwisho ambao tunaenda live katika mfumo wa eMama. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu mkubwa katika kutekeleza hili. Asanteni sana, naomba niwasilishe.
Other distinguished officers from the government of Tanzania. Our colleagues from Vodacom Tanzania, Ms. Sandra Oswald. Also, we have Dora Losa Duncan From the Vodafone Foundation, and also joining is Carrie Cafaro, excuse me. Cooperating partners and other distinguished guests, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Nimefurahi kuwa hapa leo katika programu ya M-Mama. The M-Mama program really is, as you have just heard, a testament to the government of Tanzania leadership and very much the expression of commitment from Her Excellency President Samia Hassan and our partners as well at the Vodacom Foundation, Vodafone Foundation. Okay, thank you. And it is this commitment that has been placed on the health of Tanzanian babies and mothers that has really brought us here today. This has not been a short trip, if you will. This has been happening for more than a decade. And I'm very proud of the fact that USAID has partnered with creating this innovative system, along with the Vodafone Foundation in 2013, when we had the goal together of finding a cost-effective way with the private sector to avoid maternal and newborn emergencies, right? And so this challenge that happened more than a decade ago has ended us here, celebrating the fact that we have, in partnership with the M-Mama program, addressed 50,000 women and newborns that have been transported under emergency conditions since July 2021. That is a massive number. It's also resulted in more than 1,000 deaths prevented through timely transportation and medical intervention. So recognizing the value of this emergency system, Her Excellency President Samia expanded the M-Mama program in partnership to roll out across the country. And since we have so many first responders here today, I just have to take a moment to really applaud your good efforts to save lives, to respond to the citizens of Tanzania, to respond to the emergencies that are out there, and to also think of creative ways, such as M-Mama, to be able to bring such a solution set to Tanzania. So thank you very much. A round of applause for the awesome audience. This week, your work showed up very clearly at the United Nations General Assembly. And in fact, this just happened 2 days ago when the event that was focused on Democracy Delivers had the U.S. Secretary of State, Antony Blinken, and the U.S. Administrator, Samantha Power, who visited here in Tanzania back in June of this year, celebrate and really reference M-Mama as an excellent example of how democracy and the partnerships between people and the private sector and government can benefit all Tanzanians. But it's not just located in Tanzania now, thanks to your excellent efforts. This program has now been rolled out in the region. And I really congratulate the fact that your initiatives, your great work and accomplishments have been recognized and duplicated as we're rolling things out in Lesotho, in Kenya, and in Malawi, all based on the excellent work of the people around this table and at this event today and so many more. And I think that that really represents more than a decade worth of work of finding a solution to a critical issue. And I thank you very much as the U.S. remains very much a committed partner in terms of working with the people, the government, the private sector, and others to really find out how we can best support the health and well-being and the prosperity of Tanzanians.